Cha zama za chuma kwa maana ya Iron Age, Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda kwa maana Industrial Revolution. Simba Day ilikuwepo na ikaendelea kufanya vizuri. Na Simba Day imepita vile vile kwenye mapinduzi makubwa hadi kwenye zama za sayansi na teknolojia. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kuwepo na imeendelea kuwa bora siku hadi siku. Simba Day imepita vile vile kwenye zama za information era, zama za taarifa. Simba Day imepita katika nyakati hizo na imeendelea kukua na ukubwa wake. Na sasa Simba Day imefika kwenye zama za AI technology. Simba Day imeendelea kuwepo. Hili ni tamasha lenye thamani kubwa kwetu sisi wanasimba, na hivyo hatuwezi kwa namna yeyote ile kuacha kulifanya tamasha hili. Na leo tuko hapa kuwatangazia wanasimba ya kwamba vyovyote utakavyokuwa umebananika, vyovyote utakavyokuwa umetingwa, vyovyote utakavyokuwa una shughuli ngumu kweli kweli, lakini fanya shughuli zako, maliza. Tarehe 10 tunakuhitaji Benjamin Mkapa kuja kwenye Simba Day. Hii ndio ile siku ambayo haina excuse kwa mwana Simba.